Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Eh, kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo, yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani, Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Mlimani City kumepamba kweli kweli, mambo ni mazito kweli kweli. Huenda mwanadada Zuchu akavishwa pete ama kuolewa kabisa na mwanamuziki Diamond Platnumz, na hii ni mara ya kwanza kabisa Mama Khadija Kopa, Mama Zuchu mwenyewe kuozesha, kwa sababu Zuchu ndio mtoto pekee wa kike wa Mama Khadija Kopa, Mama Mipasho, Mama Taarabu. Naona wadada wengi mmefika katika eneo hili la Mlimani City hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia tukio zima kabisa la mwanadada Zuchu mtoto wa Mama Khadija Kopa pamoja na Diamond Platnumz. Kitu ambacho kimekufanya wewe uweze kupenda tukio hili ni nini hasa?
First of all, Wasafi ni family as a family. Kwa hiyo sisi kama familia, matukio kama ya familia lazima tuwawepo, even though hii ni event sio kwa ajili ya wapenzi. Tunakuja na wazazi wetu, we have friends, yani to get fans, tunaangalia live show, yani hivyo hivyo ndio vitu ambavyo vimetuvutia sana.
Sawa sawa. Na inasemekana kwamba tukio hili ni tukio la harusi kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu, huyu mtoto wa Mama Khadija Kopa. Unavyokuwa unaona mapambo kama haya, huenda ikawa ni harusi kabisa ama ni aje hii?
Whatever it is, kama ni harusi au kama ni sio harusi, by the way, kama wanaendana it's fine. Na pamependeza, kama ni harusi itafana kabisa, maana the environment inavutia sana.
Lakini ukiangalia kuna maneno mengi kwenye mitandao kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz huenda akawa amefanya kosa kubwa sana kufunga ndoa ama kuingia kwenye mahusiano na msanii wake huyo ambaye ni Zuchu. Ni kosa kubwa Diamond kalifanya kuingia kwenye mahusiano na mwanadada Zuchu ama tu ni maneno ambayo watu wanaongea mitandaoni hivi?
By the way, sio kosa, afu swala la relation ni personal life ya mtu. Mi sijaona kama kuna ubaya kwa sababu Zuchu ni mwanamke na Diamond ni mwanaume. Yaani even though haijalishi hata kama wanafanya kazi pamoja. Yaani whatever, hiyo ni personal life yao, even if kama wakiamua hivyo it's fine. Sisi as tunatakiwa tukubaliane kama ndo hivyo hivyo. Yeah, nani apinge by the way? Mfano wameamua haya, okay fine, wame decide kwamba leo ni harusi yao, wewe utapinga kama nani? Hata ukisema hawaendani, wewe umesema hiyo, wewe hawajasema wao. Kwa hiyo vitu vingine vinaishaga hivyo. Yeah.
Diamond aliacha wadada wengi sana. Diamond alimwacha Zari, Diamond kamwacha Tanasha, Diamond kamwacha Wema Sepetu, Diamond kaacha wadada wengine. Sasa Diamond kuingia kwa Zuchu huoni kwamba kama sifa kidogo kama Diamond hana, kwa sababu Diamond kaluka na wadada wengi sana?
No, by the way, yani tunavyoongezea swala, yani tunavyoongelea swala la about love. Unajua love ni kila mtu anavyofeel. Sawa, atakuwa ametoka na wadada wengi afanyaje, lakini maybe kuna kitu cha different person kakiona kwake, so ni hivyo. Yani mimi sijaona doubting za watu kuhusu, yani wanacho doubt kuhusu mahusiano ya Zuchu na Diamond. Yani sijaona fact ya kudoubt by the way, kwa sababu kila mtu, hii nchi ina uhuru, kila mtu ana uhuru wa kuwa na mtu anayempenda, haijalishi historia, haijalishi what is matter. Yani kinachofaa ni kwamba watu wanaanzia wapi, yani watu wanaangalia wanakoelekea, waangalie walikotoka by the way. Kwa mimi sijaona kama kuna kosa, and kama it is ni true, ni kweli kwamba wako kwenye relation, mimi naombea kwa sababu wengi huwa tuna, yani mabinti wengi na wakaka wengi huwa hata wakikutana habari za kuulizana previous mambo yaliyopita is not fine, lakini nyie mnaangalia safari yenu mnaianzia wapi na mtaishia wapi. It's not matter kwamba eti sio alitoka na nani alitoka na nani, no. Unaangalia wapi unapoanzia. Kwa hiyo mimi by the way naona ni jambo zuri na ni mwanzo mzuri kwa sababu ndo wanaanza. Maybe hivyo, yani love is, yani unajua love ni yani sijui nikwambiaje, waga haielezeki yani.
Sawa sawa.
Yani mtu unaweza ukaona amemwacha mtu mzuri amekuja kumuoa mtu wa kawaida na ndio inakuwa hivyo. Yani it's matter of decision. Yeah.
Sawa sawa. Diamond atadumu kweli? Diamond atadumu kwa Zuchu ama tu ni maigizo haya?
Mimi nawaombea wadumu jamani, kwa sababu kila mtu anapenda furaha. Kwa kama kwa ni kitu kinawapa furaha, by the way watadumu inshallah. Taombea.
Unatamani kumuona Zuchu anamzalia Diamond Platnumz watoto wangapi?
Ii, jamani, hayo ni mambo ya familia, ni juu yao, sisi tupange akina nani.
Sawa sawa.
Yeah, hiyo ni My name is Gabriela Gambidi.
Jina nani dadangu? Oh. Ndani ya Tanzania leo huenda Mama Zuchu mwenyewe akaachia magoma mazito kweli na zile sauti zake za mwambao pwani za taarabu, huenda mambo yakawa ni mazuri kweli kweli, na inasemekana kwamba Mama Zuchu mwenyewe kashamtungia wimbo Diamond Platnumz kwamba wimbo huu ni special kabisa kwa baba mkwe.
Inavyosemekana, lakini sio mimi ndio nasema hapa, ni kwamba inasemekana kabisa kwamba tayari Mama Zuchu kashamtungia wimbo Diamond Platnumz wa Baba Mkwe rasmi kabisa. Na Zuchu mwenyewe kashatunga wimbo kwa ajili ya kumwimbia Diamond Platnumz akiwa nyumbani, yani ule wimbo wa mahaba. Yani Zuchu ana nyimbo special ya kumwimbia Simba chumbani, au sio mzee?
Lakini kabla ya yote umeongea mambo mengi sana. Kwanza mazingira wewe kama wewe unaionaje kwanza?
Bwana Mazingira bwana, mazingira ya hapa Mlimani City, mazingira yamependeza kweli kweli, na hii ni huenda ikavunja rekodi kabisa kwa mapambo ambayo yanaonekana hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam.
Hapa.
Mambo ni moto kweli kweli, na watu mbalimbali wameshafika katika eneo hili kwa ajili ya kujiandaa kuangalia tukio hilo ambalo muda sio mrefu huenda likaanza hapa Mlimani City. Mapambo yanapendeza kweli kweli, mahaba ndindindi Mlimani City kumepamba moto. Popote ulipo, endelea kufuatilia PTV Tanzania, mambo yote tutakuletea hapa hapa kwenye microphone za PTV Tanzania kwenye channel yako ya kijanja kabisa. Lakini hapo chini fahamu kabisa, hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Fanya hivyo kubonyeza hayo maandishi mekundu subscribe, ili uendelee kupata notification zote ambazo zinatokea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Lakini pia wewe mwenyewe mtazamaji unaweza kuachilia comment yako hapo chini, unaonaje kupendeza hapa Mlimani City? Mazingira yamependeza kweli, mapambo yamepamba moto hapa, na unaonaje tukio hili kubwa kabisa ambalo linaenda kufanyika muda sio mrefu la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, mahaba ndindindi mzee, ndindindi ndindindi.
Ndi ndi ndi. Unajua hakuna kitu kizuri kama kusubutu, lakini tunaangalia kuna kusubutu kwa ya aina gani. Mimi nasubiri surprise ambayo Diamond kweli atamuoa Zuchu ama ndo au ndo show.
Mapambo kama haya huenda ikawa ni harusi kabisa. Mapambo ni makubwa kweli, gharama kubwa sana huenda zimetumika hapa, na huenda ikawa ni harusi kabisa moja kwa moja, ili waende kwenda wanaenda kulala kitanda moja sasa, kitanda kimoja Zuchu na Diamond Platnumz kwa mara kwanza kabisa.
Hey, si mtu akishamuoa unasikia kwanza si ndoa tayari. Leo bwana tunaonyesha bwana kama ni rasmi bwana, kweli watu hao bwana washaoana mke na mume. Ehe, na ile nyimbo waambieni itawafikia wakina Zari anajitahidi sana kutuonyesha na yeye ana baby mpya, burudani hiyo burudani. Do bwana, leo tumekuja hapa lakini tumejionea vitu vingi sana. Vitu fulani, lakini endelea kufuatilia PTV Tanzania, tutakuletea habari yote yote kamili ambayo kwa nini leo tupo Mlimani City na kwa nini tupo kwa ajili ya Zuchu na kwa nini tupo kwa ajili ya mashabiki wetu wa PTV kuwaletea kila kitu ambacho wao wanachostahili kukiona. Ya hivyo.
Bwana, mimi bado niko katika eneo hili la Mlimani City hapa Dar es Salaam. Wapo watu ambao nao wamefika katika eneo hili tuweze kuzungumza nao. Ng'ambo kule kidogo watu ni wengi sana. Wanazungumziaje tukio hili ambalo linaendelea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam?
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.